Akachukue mafuta.
Mm.
Bahati nzuri serikali ikawa imepata taarifa, maana ilikuwa ni sokoni karibu tu hapo hapo. Serikali imepata taarifa, inakuja serikali ndo wa mafuta nao wanafika, kwa hiyo wakakimbia wale wa mafuta. Mimi hapo nikawa siwezi hata kusimama, wakanibeba tu pale, kanibebania mpaka kituoni.
Mm.
Kituoni pale hospitali nikalazwa.
Mm.
Kulazwa hapo kidogo fahamu zikawa zimenitoka. Nakuja kushtuka saa 4 ya kesho yake kwamba kumbe niko lock up. Nikapata afadhali eti niko lock up, kumbe niko hospitali. Nakuta nina pingu, niko kwenye kitanda cha hospitali.
Aisee, pole sana. Katika mapito haya ulikuwa na wenzio, labda katika pilika pilika ushawahi kushuhudia mwenzio aidha akipigwa mpaka kuuawa na raia ama bado?
Kushuhudia kupigwa wenzangu nimeshuhudia mara nyingi tu, ila wanapigwa, wanashuhudia wanaishia polisi, wanaenda kufungwa mahakamani, wengine wanaenda kutoka mahakamani.
Umeshawahi kukaa jela kama mfungwa, yani labda kufungwa, ulifungwa muda gani?
Ndio. Nilifungwa miezi 6.
Miezi 6. Kwa kesi gani au ile ile ya kuiba vitenge?
Ile ilikuwa sio uwizi, ile ilikuwa wametukamata, tulikuwa tunakunywa pombe muda wa kazi.
Mm.
Ilikuwa sio ya uwizi.
Na nani alikutoa baada ya kukaa miezi 6 au ni muda wa kifungo ndo uliisha?
Muda wa kifungo uliisha, walikuwa wametupeleka Songwe huko, gereza la Songwe huko.
Mm. Ndio.
Baada ya kutumikia sana, muda wa kifungo ukawa umeisha, ndipo nikaachiwa.
Kwa sasa hivi uko Tukuyu, ina maana hayo matukio yote ilikuwa ni Mbeya. Ilikuwaje mpaka ukahamia huku Tukuyu tena?
Yaani kuhamia huku Tukuyu tena, lengo ni kwamba niachane na madawa.
Mm. Kwa hiyo kuna mtu unakaa naye au kitu gani kilikusukuma kwamba mimi nihamie Tukuyu niachane na madawa? Kwa nini uliamini hivyo?
Niliamini hivyo kwa sababu hapa hata madawa yenyewe hayapatikani kivile.
Mm.
Yaani hamna, ni adimu.
Okay.
Na isitoshe hapa madawa ni adimu na hali ya hewa hii, kwa hiyo upande wa rosto nakuwa sisikii kama vile ninavyokuwa mjini.
Mm.
Na mjini ni rahisi kushawishika sababu watumiaji ni wengi pale mjini, watumiaji ni wengi, kwa hiyo rahisi kushawishika tofauti na huku.
Niwe. Mm.
Ina maana mtumiaji nakuwa kama ndio mimi, kama mimi sasa.
Nikurudishe nyuma kidogo.
Ndio.
Tumeona kwa kifupi ulikuwa unaishi na mama, ukawa unaishi na bibi na shangazi. Kwa sasa hivi hao wako wapi na unaishi na nani? Ama ndugu wengine ambao walikuzunguka?
Wote ni marehemu.
Aha.
Wote ni marehemu. Sasa hivi niko mimi kama mimi hivi.
Na unajishughulisha labda na nini kwa huku Tukuyu, sehemu ambayo inakuingizia kipato?
Unavyoniona. Kwa hapa sehemu inayoniingizia kipato hapa ni kubeba mizigo na kupiga debe.
Mm. Na mambo ya madawa yale na shughuli za udokozi na wizi kwa sasa hivi.
Zile nishaacha. Nishaacha muda mrefu. Nishaacha, yani bado madawa tu, madawa ndio na niko mbioni kuyaacha.
Na ndugu yetu hapa nafikiri umezisikia changamoto zake ambazo amepitia polisi, amepitia madawa, amepitia mambo mengi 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 mengi. Bana, kabla hatujamaliza, utakuwa na tukio jingine ambalo aidha utakuwa umelisahau ambalo umepitia katika maisha, katika harakati zako za wizi na madawa?
Yani hapo kwa tukio lingine ambalo nimelisahau tu, ni tukio la nilivyolala nje tu, nilivyobebwa na maji. Hilo ndio siji kulisahau, na lenyewe ndio nilisahau kulisimulia, nilalaga nje kwenye karavati.
Eh. Hiyo ilikuwa.